بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 24 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulikuwa tumefikia قول المصنف رحمه الله قال: ودليل الإنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ودليل الاستعانة قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله. Aendelea kutaja ibada aina mbalimbali na dalili zake katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumetaja huko nyuma ibada nyingi, na hii mifano aliyoipiga ya ibada al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ni muhimu sana, kwa sababu wapo katika Waislamu ambao hawajui maskini kuwa hivi vyote vilivyotajwa hapa ni katika ibada. Wao waona ibada ni kuswali na kufunga peke yake, au na kutoa zaka na kwenda hija, zile nguzo peke yake ndio wanazojua. Hawajui kuna ibada nyingine mbali na hizi. Kwa hiyo Imam al-Mujaddid akatupa mifano ya ibada ili tujue kuwa ibada ni nyingi kuliko wanavyofikiria baadhi ya watu. Katika ibada hizo ni ibada ya al-inaba. Al-inaba, يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: الرجوع إلى الله بالقيام بطاعته واجتناب معصيته، وهي قريبة من معنى التوبة. Inaba ni aina ya tauba, ni kutubia na kurudi kwa Allah, lakini yatafautiana na tauba. Kutofautiana kwake ni kuwa tauba ni mtu kutubia akayawacha yale maasi aliyofanya, katubia kwa Allah. Lakini inaba kuna ziada ya tauba, kuwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia na kutenda mema, bimaana kusimamia yale mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo, na hii ni kamilifu zaidi. وهي قريبة من معنى التوبة، إلا أنها أرق منها لما تشعر به من الاعتماد على الله واللجوء إليه. Yakaribiana maana yake na tauba, lakini hii ni zaidi, bimaana mpaka ahisi yule mja kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwake. Wala takunu illa lillahi ta'ala, na ibada hii hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ودليلها قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له, rejeeni kwa Mola wenu mlezi na mjisalimishe kwake yeye. Walmuradu biqawlihi ta'ala wa aslimu lahu alislamu shar'i, huu Uislamu wa kisheria huu wa kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo yake, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mengineo katika yanayofungamana na Uislamu. Wa huwa alistislamu li ahkami llahi ash-shar'iyya, nao ni kujisalimisha kwa hukumu za Allah za kisheria. Wadhalika anna al-islam lillahi ta'ala naw'an, na hii ni kwa sababu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna mbili. Al-awwalu islamun kauniyun. Al-islamu al-kauni wa huwa al-istislamu li hukmihi al-kauni. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu kuna njia zake ameziweka.
Kuna makadirio yake aliyoyakadiria katika huu ulimwengu. Hakuna yeyote anayeweza kutoka nje ya tadbiri yake, mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusudia kwa mfano, Allah amekukadiria wewe kuwa mgonjwa, waweza kuepuka hilo? Huwezi kuepuka. Kwa wewe ni kama umejisalimisha chini ya hukumu ya nani? Ya Allah, akusarifu anavyotaka. Kuna mambo hayataka hayawi, kuna mengine huyataki yawa. Huu ni ulimwengu aupeleka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kuwa unavyotaka, kuwa mu'min, basi utajisalimisha kwa amri hiyo. Kufuru kama wanavyokufuru wengine wakasema kuwa hakuna muumba, hutoki hapa. Wewe umejisalimisha chini ya amri ya Allah, hata ukakataa yupo. Uko hapa hapa, kuna ulimwengu gani mwingine? Utakwenda wapi wewe? Na yote ni mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wale wanaosema kuwa hakuna Mungu, mwambie mbona wewe maskini hakuwa tajiri kama ulimwengu mwaupeleka nyinyi? Kama ule ulimwengu upeleka wewe mwenyewe, hakuna muumba, hageuka kuwa tajiri. Mwani hakuna kama yeye, hana chochote, charara kabisa, jeuri tu, lakini hana chochote. Si apenda ulimwengu? Ha, ulimwengu ufanye wako basi. Hakuna anayetoka nje ya hii jambo. Yeye yuko katika tadbiri yake Allah subhanahu wa ta'ala, apeleka na kusarifu anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe jifanye jeuri, jifanye hutoki hapa, kesho amka mgonjwa, huwezi kufanya lolote, vile vile mgonjwa. Allah ndiye anayepeleka. Sasa katika hili hakuna anayetoka. Wa hadha amun, na hii eneo watu wote, likulli man fi samawati wal ard, walioko mbinguni na ardhini, min mu'minin wa kafirin wa barrin wa fajirin, awe ni mu'min awe ni kafir, awe ni mwema awe ni muovu. Haulai kulluhum taw'a tadbirihi subhanahu wa ta'ala, wote wako chini ya vile anavyowapeleka Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Allah subhanahu wa ta'ala yote yapeleka. Wa man yudabbiru al-amr, hata kuffar Quraysh fasayaquluna Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayetoka nje ya hili. La yumkinu li ahadin an yastakbira anhu, hakuna anayeweza kufanya kibri akasema Allah amesema mimi ni mgonjwa, mimi nitakuwa mzima. Ah, wewe nani anayeweza? Hakuna anayeweza. ودليل قوله تعالى وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Kwa hivyo upende usipende, uko chini ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. We kubali we kataa, huwezi kutoka hapa, umo umo. Aina ya pili ya Uislamu, athani islamun shar'iyyun, ni huu Uislamu wa kisheria aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Wa huwa alistislamu lihukmihi ash-shar'i, nao ni kujisalimisha kwa hukumu ya Allah ya kisheria. وهذا خاص بمن قام بطاعته من الرسل وأتباعهم بإحسان. Na Uislamu huu ni hasa kwa wale waliosimamia jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika mitume na wafuasi wao waliowafuata kwa wema. Wadaliluhu fil Qur'ani kathir, na dalili za Uislamu katika Qur'an ziko nyingi. Wa minhu hadhihi al-aya allati dhakaraha al-muallif rahimahullah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Hadha al-islam ash-shar'i. ثم قال ودليل الاستعانة قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث إذا استعنت فاستعن بالله. قال الاستعانة طلب العون وهي أنواع. استعانة ni kutaka msaada, na kutaka msaada kumegawanyika vigawanyo vingi. Al-awwal الاستعانة بالله, kutaka msaada kwa Allah.
وهي الاستعانة المتضمنة لكمال الذل من العبد لربه وتفويض الأمر إليه واعتقاد كفايته، وهذه لا تكون إلا لله سبحانه وتعالى. Isti'ana hapa kule kutaka msaada huku ambapo ndani yake kuna ukamilifu wa udhalilifu wa mja kujidhalilisha mbele ya Mola wake na kuegemeza mambo yake yote kwake na kuitakidi kuwa yeye ndiye anayemtosheleza katika kila kitu. Na hili isti'ana hii hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wadaliluha qawluhu ta'ala, na dalili yake ni hii kauli ya Allah iliyotajwa hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Wa wajhu al-ikhtisas anna Allah ta'ala qaddama al-ma'mula iyyaka, ilikuwa iyyaka ije baada, lakini Allah akaitanguliza. Ilikuwa asli iwe na'budu iyyaka, iwe fi'il na fa'il kisha maf'ul kule mbele, lakini ikatangulizwa maf'ul kisha fi'il na fa'il zikaja huko mbele. Kwa hapa kukatangulizwa kile ambacho atakana kiakhirishwe, kuonyesha kuwa hakuna mwingine isipokuwa ni yeye peke yake. Wa qa'idatu al-lughati allati nazala biha al-Qur'an, na msingi wa lugha ambayo umeteremka, ile lugha ambayo Qur'an imeteremka nayo, anna taqdima ma haqquhu at-ta'khir, kutanguliza kile ambacho ilikuwa haki yake kicheleweshwe, yufidu al-hasra wal-ikhtisas. Tupata faida kuwa hapa hukumu hii yamhusu huyu peke yake, yafungamana na huyu peke yake pasi na mwingine. Wa ala hadha yakunu sarfu hadha an-naw' li ghayri Allah ta'ala shirkan mukhrijan 'anil millah. Kwa sababu hiyo kujengea hayo itakuwa kule kutaka msaada huku tulikokutaja hapa kwa udhalilifu na unyenyekevu na huku hapelekewi isipokuwa Allah. Ukimpelekea mwingine utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni muhimu sana ieleweke. Kwa tukisema isti'ana kumpelekea asiyekuwa Allah ni shirki, ni hii hapa ndio tunayokusudia. Naombeeni hivi kwa sababu ahlul bid'ah wachanganya baina hizi ambazo tutazitaja hapa, na ndio maana ukiwa hukuelewa tauhid mara moja kuviringa wenyewe wao watachukua hii maana nyingine sasa hii ambayo tunahitaji sasa hivi, tutahitaji sasa hivi, wataitia kule. Kwa hivyo haifai kumwomba msaada mja, hiyo si hii. Hii tunaizungumza hapa nyingine, hatuzungumzii hilo sisi. Athani, aisikilize sasa hiyo yako ya pili, alisti'anatu bil makhluqi ala amrin yaqdiru alayhi, kutaka msaada kwa mja kwa jambo ambalo Allah amemwezesha kuweza kulifanya. Kwa hivyo achukuliwa yeye ni sababu. Fahadhihi ala hasabi almusta'ani alayhi, ni kulingana na yule unayemtaka msaada. Fa in kanat ala birrin fahiya jaizatun lilmusta'ini mashru'atun lilmu'in, ikiwa ni katika jambo la kheri, jambo jema, yajuzu kwa mtu kutaka msaada kwa mwenzake na yajuzu kwa yule anayesaidia kusaidia. Liqauli ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Wa in kanat ala ithmin fahiya haramun ala almusta'in walmu'in, ama ikiwa ni kutaka msaada katika jambo la dhambi, basi itakuwa ni haramu kwa wewe unayetaka msaada na yule anayekusaidia. Liqauli ta'ala wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Wa in kanat ala mubahin fahiya jaizatun lilmusta'in walmu'in, ikiwa amtaka msaada kwa jambo mubah, basi yajuzu kwa yule mwenye kutaka msaada na yule anayesaidia. Lakini almu'inu qad yuthabu ala dhalika thawab alihsan ila alghayr, lakini yule anayesaidia aweza kuandikiwa thawabu ya kumfanyia wema yule mwenzake. Wa min thamma takunu fi haqqihi mashru'a, na hapa tukijengea hayo tutasema kwa yule anayetaka msaada ule wa mubah, kwake yeye yawa ni jambo la kisheria, apata thawabu ndani yake. Liqauli ta'ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Allah awapenda wenye kufanya wema.
Athalithu, aina ya tatu, alisti'anatu bimakhluqin hayyin hadirin ghairi qadirin, kutaka msaada kwa kiumbe ambacho kiko hai, kiko mbele yako, lakini hakiwezi kukusaidia katika kitu hicho unachoomba msaada. Fahadhihi laghun la ta'ila tahta, huu ni upuuzi sasa, ni mchezo ambao hakuna faida chini yake. Nitawapeni mfano. Mfano niwapeni hapa hai Abshiro. Abshiro umeingia lini? Ushafanya balani ni kule. Haya, Abshiro nywele zako zimekuwa ndefu, nyoa bwana. Abshiro huyo hapa. Mimi nimwite Abshiro njoo bwana, muone lakini vile alivyo. Kisha nina gunia langu mimi la viazi vya kilo 90. Naomba Abshiro, beba nisaidie. Si mfahamu. Yeye mwenyewe ana kilo 30. Namwambia yeye anibebe gunia la kilo 100 kwa mfano la viazi. Beba Abshiro. Sawa, acha mbebe. Watu wote wacheka hapa, hata hajaanza kubeba. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni wewe wafanya mzaha. Hawezi. Sababu ni mchezo tuna upuzi. Huwezi kumwambia mtu akusaidia katika kitu ambacho hawezi. Na Sheikh akasema fahadhihi laghun la ta'ila tahtaha mithla an yasta'ina bi shakhsin dha'ifin ala hamli shay'in thaqil, kama kutaka msaada kwa mtu dhaifu kwa kubeba kitu kizito. Sasa gunia lile lile la kilo 100 kwa mfano, ukamwita mwingine ana nguvu, atakusaidia sababu ana nguvu za kuweza kubeba. Lakini ukamwita mtu dhaifu, huo ni mchezo sasa. Mfano Arabi'u, aina ya nne, alisti'anatu bil amwati mutlaqan au bil ahya'i ala amrin ghaibin la yaqdiruna ala mubasharatihi fahadha shirkun, kutaka msaada kwa maiti au kwa aliye hai katika jambo ambalo haliko pale. Bwana saidie bwana, kuna ndugu zangu wanipigia simu kule baharini, meli ya zama. Haya bwana saidia kule, wali simamisha ile, ajifanya usijali watafika salama. Kisha wakija sema haya, mliniona huko? Hatukukuona sisi, tunaona upepo ulisimama tukaja polepole tukafika. Kuna mmoja atasema bana, kuna champali yangu nimeitupa hapo, imeziba ile tundu ilikuwa imetoboka katika meli, leteni nitoleni champali yangu. Kadhabun ashri ya akhi, wa ya akhi, rabbak karim najahum rabbak, bas sitilie uongo hapo. Au aomba maiti, ya Badawi ya Jailani, Jailani mat min mte ya akhi, Jailani ankufarini huko, ya Badawi ya Jailani ya fulan ya Allan, almadad almadad, amiddani bil'aun. Hii yote makosa. Qala الشيخ هنا فهذا شرك لأنه لا يقع إلا من شخص يعتقد أن لهؤلاء تصرفا خفيا في الكون. Sababu hili jambo halifanyi isipokuwa yule anayetakidi kuwa hawa anaowataja wanaweza kupeleka mambo katika ulimwengu kwa chini chini pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujulikana, anapeleka mambo kwa khufia. Alkhamis, alisti'anatu bil a'mali wal ahwali al mahbubati ila Allah ta'ala, kutaka msaada kwa matendo mema na ahwali zinazopendeza kwa Allah. Wa hadhihi mashru'atun bi amri Allah ta'ala fi qawli ista'inu bis sabri was salah, takeni msaada kwa kuwa na subra na kuswali. Qala wa qad istadalla al-muallif rahimahullah, kwa hivyo isti'ana kwa matendo mema na ahwali zinazopendeza kwa Allah yajuzu kwa amri ya Allah. Wa qad istadalla al-muallif rahimahullah للنوع الأول بقوله تعالى، na المصنف ametoa dalili kwa ile aina ya kwanza kwa kauli ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa qawli sallallahu alayhi wasallam idha ista'anta fasta'in billah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.